Imenikuta mimi hiyo juzi tu hapo. Nakatiza mitaa fulani hapo, sikia teacher, teacher, nini tena, nini kimetokea? Ili kugundua kwamba ni mwanafunzi wangu, akasema mathematics is by doing. Maana ndio ilikuwa salamu yangu nikiwa nafundisha. Kwa nikiingia darasani naambia mathematics is by doing. Anajibu yeah, it is by doing. Sasa nikasikia mathematics is by doing. Nageuka namwangalia kijana mdogo kabisa, lakini kama babu kabisa. Kazeshwa na pombe na maisha maovu aliyochagua. Lakini nikaja kufarijika na simu ya mwanafunzi mmoja siku inafuata, akanitajia maeneo ambako yupo Morogoro, ofisi gani, sijui mamlaka gani huko. Yaani machungu yale ya jana yote yakaisha.
Amina.
Ndicho ambacho walimu wanakitamani kutoka kwenu. Sawa watoto wazuri? Mkija kukutana nao baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, wawaone mkiwa mnazungumzia mafanikio. Mwisho niwaombe afisa elimu tufikishie shukrani kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji, lakini pia afisa elimu, idara ya shule ya msingi, na utupelekee ombi ili kwamba tunaomba hizi shule hasa Njombe Day tuwalee, tusiwatizame kama washindani, bali tuwatizame kama watu ambao wanatuletea changamoto ya sisi kwenye shule za umma kufanya vizuri zaidi. Wakati wote unakwenda kufanya ukaguzi, nenda katika jicho la baba msaidizi. Walimu wawapokee pale shuleni kama maafisa wanakuja kututembelea na kutusaidia, badala ya kufikiri kwamba wanakuja kutukagua na kutushambulia. Sina mashaka na mahusiano yenu na shule za binafsi Njombe, sina mashaka kabisa. Haleluya, takbir. Nimetaja jambo gani kidogo? Takbir. Wakati nakimbia kuwahi hapa, nimetokea kwenye kikao cha baraza la naitwa Baraza la Uhusiano wa Dini Mbalimbali. Mimi ni mkufunzi huko. Moja ya kitu ambacho kimenivutia sana hapa leo, nikawa namuuliza mkuu wa shule, hii ninayoiona ni maigizo au ndio uhalisia? Akaniambia hapa sisi tunapokea wanafunzi wa dini zote. Hebu tuwapigie makofi. Dini zote. Na tumeona wenyewe. Wakati vyombo mbalimbali vinaundwa kuhamasisha ushirikiano wa kidini, Kanisa la Adventista wa Sabato kupitia taasisi ya Njombe Day, wao wanafanya kwa vitendo. Hawasemi kwa mdomo, wanafanya kwa vitendo kwamba sisi ni walezi wa watoto wa dini zote. Hongereni sana.
Amina.
Hongereni sana. Kwa hiyo wazazi, nikisema haleluya mnajibu amen, sio?
Ndio.
Basi hata nikisema takbir, maana ni hiyo tu kwamba Mungu mkubwa.
Amen.
Si ndio? Si ndio?
MC, uko sawa, ubarikiwe.
Niko sawa? Sawa. Basi nikisema takbir unajibu Allahu Akbar. Takbir.
Allah Akbar.
Haleluya.
Amen. Mashallah.
Mashallah. Asante sana. Kwa hiyo hicho ambacho mnakifanya, mnatoa somo kwa umma, lakini pia mnajenga hali ya ushirikiano kwa hawa watoto. Usitegemee mwanafunzi ambaye ametoka Njombe Day akiingia mtaani au akija kuwa mtu mzima atakuwa sehemu ya watu wanaoleta migongano ya kidini kwenye jamii. Usitegemee.